Hili ambalo Mheshimiwa Rais alilizungumza kwa uchungu na alikemea sana swala la mimba kwa wanafunzi. Alisema mkoa wa Rukwa katika kipindi cha mwaka mmoja kuna mimba kwa wanafunzi zilizopungua 228 kuanzia Julai mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi Agosti. Sasa sisi kama mkoa tuko katika hatua ya kuandaa mkakati madhubuti wa kimkoa wa kukabiliana na tatizo hili la mimba kwa wanafunzi. Tumekusha kaa kikao cha awali cha wadau na kuna timu ambayo inaandaa sasa ile draft ya mkakati. Mwezi ujao katikati tutakuwa na kikao cha RCC, kamati ya ushauri ya mkoa, na pamoja na ajenda nyingine, mkakati huu utawasilishwa kule kwa ajili ya kujadiliwa na wajumbe mbalimbali wa RCC na utakuwa tayari kuanza kutumika mara moja. Lakini wakati haya yanaendelea kufanyika, ninazo taarifa kwamba kuna mkuu wa shule ya sekondari ya Mzindakaya iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga eneo la Kaengesa amewapa mimba wanafunzi wawili wa kidato cha pili na kidato cha tatu, lakini pia inasemekana amekushawapa mimba wanafunzi wengine wawili wakatoa mimba. Hili jambo hatuwezi kulifumbia macho. Mkuu wa shule kuwafanya watoto wa shule kuwatafuta kwa mapenzi na mpaka kuwatia mimba, yeye kama mzazi na mwalimu, haikubaliki, haikubaliki hata kidogo. Huu ni ubakaji, kwa sababu wale wanafunzi wa form 2, form 3 hawana umri wa miaka 18, ni chini ya hapo, ni ubakaji. Ninafahamu pia mwalimu huyu amejisalimisha, yuko mikononi mwa polisi. Sasa niagize task force ya kamati ya usalama mkoa hapa ifuatilie huyu mwalimu huyu aliyoko chini ya mikono ya polisi, asitoke kwenye mikono ya polisi, aishie kwenda mahakamani, asije akaonekana ametoka bila kwenda mahakamani. Jambo la mwisho ambalo nimewaitia hapa, kuna swala la wizi wa mifugo ambalo pia Mheshimiwa Rais alilizungumza sana, hasa alipokuwa kule Namanyere ile tarehe 8 mwezi wa 10. Wizi wa mifugo umeanza kuwa ni tatizo kubwa ndani ya mkoa wetu. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaondoka tarehe 9 kwenda katika mkoa wa Katavi, tarehe 8 akiwa anazungumzia kuhusu masuala ya wizi wa mifugo, tarehe 9 wizi wa mifugo unatokea mji wa Laela. Kuna afisa mifugo pale katika mji wa Laela nadaiwa anajihusisha na wizi wa mifugo na alishikwa akiwa amechinja ng'ombe huyo wa wizi, na kesi hii ilifika polisi. Lakini kuna mazingira tata, huenda kesi hii ikafinyangwa finyangwa na mwizi huyu asichukuliwe hatua. Sasa narudisha pia kwa task force iko hapa, TAKUKURU mko pale, jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, fuatilieni swala hili kule Laela. Huyu mwizi wa mifugo lazima achukuliwe hatua ya kisheria, afikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Hakuna kufinyanga finyanga ushahidi wala nini. Mara nyingi inatokea kwamba swala linafika katika mikono ya polisi, lakini kuna mazingira yanawekwa pale kama yalivyokuwa kwenye mimba. Watu wakisahau kidogo, tayari vitu vinageuzwa pale, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sasa kwa haya mawili haya niliyoyasema, sintapenda kuona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Nataka kuona kwamba watuhumiwa wote wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, kama ni dhamana wakaipatia huko mahakamani. Ndugu zangu, tunataka kupiga vita uhalifu ndani ya mkoa wetu na hasa huu wa mimba za watoto kama nilivyosema, na tutaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa walimu ambao wanajihusisha na vitendo hivi, na itafikia wakati ambapo tutafanya hata kura za maoni katika wilaya zetu zote kwa wanafunzi wetu wote wa kike huko, na watatuambia, tunakuwa na benki yao, watakachotuambia tunapeleka polisi. Likitokea la kutokea, tunajua huyu alikushatajwa, kwa hiyo tutajua namna gani ya kudili nao. Lakini yote yote kwa yote, mkakati mzima utatuonyesha namna gani ya kukabiliana na vitendo hivi.